السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا تعلم شرائع الإسلام ومعرفة صحيح المعاملة وفاسدها لتعريف الحلال والحرام، وجعل مال من علم ذلك وعمل به الخلود في دار السلام، وجعل مصير من خالفه وعصاه دار الانتقام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنان بالنعم الجسام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله رحمة للأنام، وعلى آله وصحبه البررة الكرام. أما بعد، إخوة الإيمان، ndugu zangu katika iman, bado tupo kwenye darasa yetu ya kuhusiana na at-talaq. Katika darasa yetu ya kuhusiana na mambo ya talaka, tumefikia maudhui ambayo tunamzungumzia yule ambaye kwamba anayetoa talaka hali ya kuwa amekasirika. Katika masala hayo, jana tuliweza kuangalia almas'alatul ula, masala ya kwanza kuhusiana na upande wa kutoa talaka ikiwa mtu amekasirika. Jana tuliweza kuangalia talaka ya yule aliyekasirika, hasira ambazo ni za kawaida, yani sio hasira ambazo zipo juu zaidi. Tukasema ya kwamba mtu wa aina hii anayetoa talaka hali ya kuwa amekasirika na anaelewa kile ambacho anachokifanya, talaka yake imepita kulingana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo insha Allahu taala tunaingia kwenye almas'alatu thania, masala ya pili ya kuhusiana na kutoa talaka ikiwa mtu amekasirika. Almas'alatu thania, mas'ala ya pili, talaqul ghadbani alladhi ghayyaba alghadabu aqlahu, ni talaka ya aliyekasirika ambaye kwamba hasira zake zimeweza kuifunga ile akili yake ama kuidhibiti akili yake. Yani ni mtu ambaye amekasirika, baada ya kuwa amekasirika, hasira zake zikaweza kufunika akili yake, maana yake ikawa mtu hajielewi wakati ule anaitoa ile talaka. Tunamwangalia mtu huyu naye ana hukumu gani kulingana na sheria. Anasema la yaqa'u talaqu al-ghadbani alladhi ghayyaba al-ghadabu aqlahu, haiwezi kupita talaka ya yule ambaye kwamba aliyekasirika na hasira zake zikiwa zimeifunika ile akili yake, ikiwa haelewi chochote anachokifanya wakati ule akiitoa ile talaka, kisheria haisabiki kabisa kama ni talaka. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amraham, ma yuzilu al-aqla, kwa yule ambaye itakuwa imeondoka akili yake, fala yash'ara sahibuhu bima qala, na wala hajui yule ambaye aliyekasirika kile ambacho kwamba anachokizungumza anazungumza nini. Wa hadha la yaqa'u talaquhu bila nizaa, na mtu wa aina hii talaka yake haipiti wala hakuna matatizo yoyote. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa amekasirika, hasira zake zikafikia kiwango cha kwamba zimekwenda kudhibiti zile akili zake, ikawa hajielewi wakati anaitoa ile talaka, sheria inasema talaka hiyo haijapita moja kwa moja. Kaangalie kitabu Zadul Ma'ad, kitabu nambari 5, ukurasa 195. Waqala Ibn Qudama, Ibn Qudama na yeye amesema ajmaa ahlul ilmi, ay ittafaqa ahlul ilmi, wamekubaliana maulama ala anna zaila al-aqli bighairi sukrin, Ya kwamba yule ambaye akili yake imeondoka, imehama, imetoweka, bighairi sukrin, yani kwa kutokulewa, au ma fi maana, au kitu ambacho mfano wa hiyo pombe kimekwenda kuiondoa akili yake, la yaqa'u talaquhu, talaka yake haiwezi kupita. Yani mathalan mtu amekwenda kupiga pombe yake huko, Allah atuhifadhi inshallah, amekwenda kupiga pombe yake huko, akili tayari ishageuzwa, kichwa kimekuwa chini, miguu imekuwa juu. Akija anazungumza maneno ya kweli na maneno ya uongo, anaimba nyimbo zake mbalimbali. Nafikiri mnafahamu mtu ikiwa amelewa kisawasawa huwa anakuwa vipi. Mtu yoyote anayemuona mbele yake anamkosea heshima. Mtu huyo ameingia ndani ya nyumba, pengine amegonga ule mlango wake pale, mwanamke yule ama mke wake akachelewa kumfungulia nini? Kumfungulia mlango. Hapo ndo balaa inaanzia sasa. Makofi yanatembea, ngumi zinatembea, mateke yanatembea, kisha baadaye anamwambia mimi nimekuacha. Sasa ukiangalia mtu kama huyo, akili yake tayari imechukuliwa na ile pombe, ina maana hajielewi. Talaka yake imepita ama haijapita? Talaka yake haiwezi kupita kwa sababu anachokifanya wakati kama ule haelewi. Na ndiyo vile vile yule mtu ambaye akili yake imeweza kubebwa na fikra zake za kukasirika kwake, moja kwa moja anapoitoa ile talaka, huwa talaka ile haijapita kisheria. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 7, ukurasa ni wa 378. Thalithan, tunaangalia dalili ya tatu. Kwa nini mtu ambaye aliyekasirika mpaka akili yake imetawaliwa na hasira zake talaka yake haipiti? Anasema qiyasan ala almajnuni, huyu mtu amekisiwa ni kama mfano wa mtu aliyekuwa na nini? Wazimu. Kwa sababu talaka ya mwenda wazimu tumeiangalia haiwezi kupita. Shekhe, kuna watu wakikasirika utawasikitikia shekhe. Mtu anakasirika, anatetemeka, anashindwa yani hata kujidhibiti, kujikontrol hawezi. Inafikia mahala mwingine anakasirika mpaka anakaa chini analia, hasira ziko juu. Sasa mtu kama huyo akiitoa ile talaka, sheria inajaribu kumfeva ya kwamba talaka yake haiwezi kupita. Nenda kwenye kitabu Fatawa ala Nuri Darbi Ibn Baz, kitabu nambari 22, ukurasa 135. Rabian, tukiangalia katika upande wa sababu ya nne mpaka talaka yake mtu isiweze kukubalika, liannahu kafaidi alaqli la ya'ya ma yakul, huyu mfano wake ni kama mfano wa mtu aliyekosa akili wala hajui kile ambacho anachokiongea au kukizungumza. Talaka yake haiwezi kupita kwa mtu kama huyo. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti'u Ibn Uthaymeen, kitabu nambari 13, kurasa ni wa 27. Hayo ni masala ya pili, kwamba mtu ambaye atakuwa hasira yake anapokasirika inaitawala akili yake, na wakati huo hawezi kuelewa anachokifanya wala kukiongea, sheria inasema ya kwamba anapoitoa talaka yake haiwezi kupita, yani haiwezi kukubalika. Almas'alatu thalitha, tunaangalia masala ya tatu sasa. Talaqul ghadbani alladhi ishtadda ghadabuhu, talaka ya mtu ambaye aliyekasirika tena hasira zake ambazo ni kali kabisa, walam yughayyiba aqlahu, lakini kukasirika kwake kote huko hasira zake hazikuweza kudhibiti akili yake. Yani ana hasira kali kisawa sawa sheikh, lakini zile hasira hazikuweza kuidhibiti akili yake, bado akili yake inafanya kazi vizuri kabisa. Tuangalie talaka ya mtu huyu naye inapita ama haipiti kisheria. Ikhtalafa alulamau ala qawlain, wamekhtalifiana maulamaa juu ya kauli ngapi? Juu ya kauli mbili. Alqaulu la awwal, kauli ya kwanza wanasema maulamaa, yaqa'u talaqul ghadbani, inapita talaka ya mtu aliyekasirika, wa in ishtadda ghadabuhu, Na hata ikiwa hasira zake zitakuwa kali, ma lam yughiba aqluhu, maadamu hasira zake hazikuipoteza akili yake. Kundi la kwanza linasema hivyo, maadamu hasira zake hazikuweza kushinda akili yake, kuitawala akili yake, akili yake bado ipo, basi kundi la kwanza linasema talaka inafanya nini? Inapita, kwa sababu wakati huo yupo na nini? Yupo na akili. Wa hadha biitifaqi almadhahib alfiqhiyati alarbaa, na haya ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fiqhi aina nne, yani upande wa Imamu Shafi'i rahimahullah, upande wa Ahmad ibn Hanbali rahimahullah, upande wa Abu Hanifa rahimahullah, na upande wa Imamu Malik rahimahumullah, kwamba yoyote atakayetoa talaka ikiwa hasira zake zipo kali zaidi, lakini hazikuweza kuifunika ile akili yake, talaka yake inafanya nini? Inapita. Madhehebu manne yanakubaliana hivyo. Nenda kwenye kitabu Asharhu Mukhtasari Tahawi, kitabu nambari 5, kurasa ni wa 58. Naam, tuangalie upande wa dalili. Hawa ambao wanaosema ya kwamba yule aliyekasirika hata hasira zake zikiwa kali, lakini akili yake iko sawa, imepita, wametegemea dalili gani? Al-adilla, tuangalie dalili. Awala minas sunna, kwanza kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, anna Jamilata, hakika ya Jamila, Jamila jina la mtu ya jamaa eh? Anna Jamilata, hakika ya mwanamke mmoja aitwaye Jamila, kanat tahta Aus bin Samit, alikuwa chini ya mwanamume aitwaye Aus mtoto wa Samit, yani maana yake alikuwa ameolewa na Aus ibn Samit. Wa kana rajulan bihi lamamun, na huyo Aus alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana wanawake na shahawa zake zilikuwa juu sana, hana uwezo wa kuvumilia anapomhitaji mke wake kufanya naye tendo la ndoa. Halo, mwanisikiliza vizuri hapo eh? Kuweni makini eh? Naam. Wa kana rajulan bihi lamamu, na alikuwa ni mtu ambaye ana pupa ya kufanya tendo la ndoa, vile vile alikuwa anapenda sana wanawake. Fakana idha shtadda lamamuhu, na alikuwa pindi inapozidi ile hamu yake ya kutaka kufanya tendo la ndoa na mke wake, na ikawa mke wake anamsubirisha akimwambia subiri, dhahara min imraatihi, anachofanya umfanyia dhihari yule mke wake, yani umwambia haya maneno, anti ka dhahri ummi, wewe ni kama mfano tu wa mgongo wa mama yangu bwana. Halo, tuelewana Kiswahili hapa? Wanawake wanatakiwa wawe makini sana shekhe. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, wamepambiwa wanaume kuwapenda wanawake. Sasa inapotokea mathalan mwanamume ametoka kwenye mihangaiko yake huko, huwezi kujua amekutana na watu wa aina gani, wakaweza kuamsha hisia na matamanio na shahawa zake. Mwenyewe akafikiria ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema mwanamume yeyote ambaye atatoka nje huko akachanganywa na mwanamke afanye haraka kurudi kwa mkewe, alichokuwa nacho yule ndicho alichokuwa nacho mke wake. Sasa yeye amekuja pale anahitaji angalau shahawa zake aziondoe kwa mke wake. Leo mwanamke anamwambia subiri. Sasa kuna wale wenye subra kweli, lakini kuna wale ambao subra nao hawana, kama mfano wa Aus. Sasa anapokuwa zile hisia zake zipo juu na mke wake anamwambia hebu subiri kwanza, kile kinachotoka kwenye mdomo wake anamwambia anti kadhahri ummi, we ni kama tu mfano wa mgongo wa mama yangu. Yani anamfananisha mke wake na nani? Na mama yake mzazi. Sasa ilifikia hali hiyo kumwambia mke wake, fa anzala Allahu fihi kafarata dhihar, akateremsha Mwenyezi Mungu ndani ya jambo hili kafara ya yule ambaye mwenye kumfananisha mke wake kama mfano wa nani? Wa mama yake. Na kafara hii tuliweza kuiangalia ya jamaa. Yoyote ambaye atamfananisha mke wake akamfananisha na mama yake mzazi, anatakiwa afanye mojawapo katika mambo mangapi? Matatu.
Ili yule sasa awe ni mke wako, ni wa halali, unaweza kufanya naye tendo la ndoa, lazima ufanye mojawapo kwenye hizo kafara tatu. Ya kwanza kabisa, antatiqa raqabatan, unatakiwa uache mtumwa huru, ili yule mke wako sasa awe ni wa kwako uweze kufanya naye tendo la ndoa, lazima uwe kama una mtumwa umwache huru. Lakini kwenye zama zetu za sasa hakuna watumwa, Sheikh. Ina maana hiyo inakwenda kifo cha kawaida. Tunaangalia ya pili, kafara ya pili. Na kafara ya pili anatakiwa ayasuma shaharaini mutatabi'ain, aliyemfananisha mke wake na mama yake mzazi afunge miezi miwili kufuatana, Sheikh. Miezi miwili kufuatana bila kuacha. Ikiwa uwezo huo hana wa kufunga miezi miwili kufuatana, anatakiwa ende sehemu ya tatu, kafara ya tatu, nayo ni nini? Ayutima sitina miskina, alishe maskini 60. Lakini leo imekuwa kitu cha kawaida mtu kumfananisha mke wake na nani? Na mama yake mzazi. Anaweza kukaa shekhe maskani, ama anaweza kukaa na wenzake akawaambia, wallahi imefikia mahala sasa hivi da, mke wangu namuona kama mfano wa mama yangu tu, hata nikiingia kitandani wala sina hisia naye, simtamani kabisa. Naweza kukaa karibu miezi 6 bila kukutana naye kwenye tendo la ndoa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Vipi unamfananisha mke wako na mama yako mzazi wewe? Kwa hiyo wapenzi katika imani, huyu bwana hasira zake zilipokuwa zimezidi kwa kukosa subra ya kumvumilia mke wake kumridhisha kitendo la ndoa, ndo maana akamwambia anti kadhahri ummi, wewe ni kama mfano tu wa mgongo wa mama yangu. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud kwa nambari 2220. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sunani Abi Daud kwa nambari 2220 hiyo hiyo. Thania, tunakwenda kwenye muongozo wa pili. Kwa nini huyu bwana talaka yake inafanya nini? Inapita. Tuko pamoja ya jamaa? Li'annahu mukallafun, kwa sababu yeye amekalifika kisheria, sheria imemlazimu. Fi hali ghadabihi, katika hali ya kukasirika kwake, bima yasduru minhu, kwa yale yanayotokea kwake yeye. Haina maana ya kwamba wewe umekasirika hasira ambazo ni kali, lakini akili yako ipo, basi uyafanye mambo ambayo kwamba hayafai kisheria, tukuache kwa sababu wetu umekasirika, huwezi kudhibiti nini hasira zako. Ndio hapa anasema min kufrin, kama mfano mtu amekalifishwa katika jambo la ukafiri, huwezi kuwa wewe umekasirika ukasema ah, basi bwana mimi si Muislamu tena bwana, mumezidi mambo yenu bwana, kama ni hivyo basi mimi kuanzia leo si Muislamu. Fa anta kafir, wewe ni kafiri shekhi. Na kuna baadhi ya Waislamu imefikia mahala wanafanya vitu kama hivyo, amekosana na mwenzake au kuna kitu ambacho kwamba kimempelekea pengine labda asikipate, inafikia mahala anaona ya kwamba ili niweze kumfanya huyu bwana arudi nyuma anihurumie, basi wacha mimi nijitoe katika Uislamu. Anasema kuanzia sasa basi mimi si Muislamu tena. Ndugu yangu, hakuna mzaha katika kutoka kwenye Uislamu. Ukisema we si Muislamu fa anta kafir, tayari ushakuwa kafiri, na kurudi kwenye Uislamu ni mpaka utamke shahada kwa mara nyingine. Tumefahamiana? Lakini hapo wakati nafsi au mtu kwenda kuiua nafsi yake kwa sababu ya hasira. Leo imekithiri hii, watu wanatoa uhai wao kwa sababu ya nini? Ya hasira. Na kuna wengine wanatoa uhai kwa sababu ya mapenzi, mambo ya kijinga kabisa haya Sheikh. Leo mathalan umekwenda kumfumania mke wako na mwanamume mwingine, kwa mfano, baada ya kumfumania wewe ukaamua kwenda kujiua, kati ya wewe na yule mke wako mpumbavu na mjinga ni nani? Ni wewe uliojiua. Kwa sababu gani? Tayari ushatoa golden chance ya kwamba bwana, nimesarenda, nimekuachia huyo mke wangu, endelea naye. Wewe unakwenda pambana na adhabu huku, tayari mke wako analiwa kama kawaida. Si ujinga huu tena, wa flyover kabisa sheikh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Japokuwa anapojiua hawezi kutoka ndani ya Uislamu, tuelewane ya jamaa.
Yule mwenye kuua nafsi yake mazala musliman, bado ni Muislamu. Kwa ushahidi gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja aliletewa swahaba wake ikiwa ametoa uhai wake kwa kupitia makali ya mshale. Tunajua mshale ule, mshale ule ambapo mbele kuna kichuma kile, mara nyingi kinawekwa sumu kile, sio? Sasa yule sahaba akaweza kujichoma mpaka akaweza kutoa uhai wake. Kisha baada ya kuwa amekwisha kufa, wakamleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili aweze kumswalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa, akasema sallu ala sahibikum, mswalieni jamaa yenu, mimi sina mpango naye huyo. Hapa tunapata hukumu ya kwamba yule bado ni Muislamu. Kama sio Muislamu, Mtume asingesema mswalieni jamaa yenu, isipokuwa tunapata hukumu ya kisheria. Imamu anapoletewa mtu ambaye amejitoa uhai wake, imamu hafai kumswalia yule mtu, isipokuwa achaguliwe mtu mwingine kwenye wale maamuma awe kiongozi, wamswalie mtu kama yule, kisha wakamfukie huko. Tumeelewana Kiswahili hapo? Kwa hiyo bado ni Muislamu, lakini atakwenda kupambana na dhambi yake ya kuweza kujitoa uhai. Kwa hiyo sio kwamba mtu amekasirika, hasira zake zimekuja juu, akaona suluhisho, mimi kuondoka na dhiki za kilimwengu, kuondoka na dhiki za kimapenzi, kuondokana na dhiki za kimaisha, wacha nikatoe uhai. Sheria bado inambana pale pale, hukumu itamfata mtu kama huyo. Wa akhdhi malin bighairi haqqin, au mfano mtu amekasirika eti hasira zake zikampelekea kwenda kudhulumu watu, akaingia kwenye maduka ya watu akaiba, akaingia akawapokonya watu eti kwa sababu ana hasira, eti sheria isimfuatilie. Sheria inamfuatilia pale pale. Wewe wachukua mali ya watu dhulma, alafu tukuache shekhe? Hapana, sheria lazima ifuate mkondo wake. Wa talaqi, na vile vile katika talaka, hata kama utaitoa hali ya kuwa umekasirika, sheria itakubana pale pale kwenye hiyo hasira uliyokuwa nayo. Wa ghairi dhalika, na mengineyo yasiyokuwa hayo. Nenda kwenye kitabu Matalibu Uli Nuha, kitabu nambari 5, ukurasa ni wa 322. Thalithan, tunakwenda kwenye dalili ya tatu au sababu ya tatu kwa nini talaka ya mtu huyu inafanya nini? Inapita. Anasema lau jazama adamu wuqu'i talaqi lghadban, lau itapitishwa ya kwamba mtu anapotoa ile talaka yake akiwa amekasirika haikubaliki kisheria moja kwa moja, lakana likulli ahadin, basi ingekuwa kwa kila mmoja ayakula fima janah, atasema wakati anajitoa kwenye mtego wa talaka, kuntu ghadbana, nilikuwa nimekasirika shekhe. Kama nimekasirika shekhe, talaka inapita shekhe. Ah, talaka haipiti shekhe. Si kama mwalielewa. Lau kama ingekuwa mtu ambaye aliyekasirika hasira kali na bado akili yake ipo, sheria inamruhusu yeye ya kwamba talaka yake haipiti anapokuwa inatoka, basi moja kwa moja ingekuwa kila mmoja amepata nafasi ya kujitetea ya kwamba bwana, we bado mke wangu, kwa nini bwana talaka haiwezi kupita, nilikuwa na hasira bwana, tusameheane, amekwisha. Watu moja kwa moja. Sheria haipo hivyo, lazima isimame ngangari na mtu kama wewe. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari libni Hajar al-Asqalani, kitabu nambari 9 ukurasa 389. Alqaulu thani, tunaenda kwenye kauli ya pili. Kauli ya kwanza wametoa dalili zao wakisema talaka inafanya nini? Inapita kwa yule ambaye aliyekasirika hasira kali, lakini hasira hazina uwezo wa kuitawala akili yake. Kwa maana hiyo, wakati anaitoa talaka akili bado ipo. Kwa hiyo kauli ya kwanza wanasema talaka imefanya nini? Imepita. Alqaulu thani, kauli ya pili, la yakau talaqul ghadbani. Hawa wanasema haipiti talaka ya mtu aliyekasirika, indama yashtaddu bihi alghadabu, pindi inapozidi ile hasira yake, wayahulu bainahu wa baina niyatihi, na hasira yake ikamtenganisha yeye na baina ya ile nia yake ya kutoa talaka. Alo, manielewa vizuri? Hasira imemtenganisha baina yake yeye na nia ya kutoa talaka. Mpaka wewe ukiitoa talaka, sina maana umenuia wataka kumwacha mke wako. Sasa anasema ikiwa mathalan hasira zake ziko juu, zimeitawala akili yake, japokuwa bado ufahamu wake upo, Wanasema ya kwamba talaka hiyo haiwezi kupita kwa sababu hasira zake ndizo zimemfanya kumtenganisha yeye na ile nia yake ya kutoa talaka, ya kwamba eti alikuwa hana nia ya kutoa talaka, lakini hasira zake ndo zimemfanya afanye nini? Atoe talaka. Ndo hapa anasema wa illam yazul aqluhu bilkulliya, hata kama akili yake haikuondoka moja kwa moja, maadamu amekasirika hasira kali, anasema ya kwamba talaka hiyo haiwezi kupita. Wa huwa qaulu Ibn Taymiyah, hii ni kauli ya mwanachuoni Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim wa Ibn Baz wa Ibn Uthaymin. Wao wamesimama talaka ya mtu huyo haiwezi kupita. Nenda kwenye kitabu Al-Mustadrak ala Majmu'i al-Fatawa, kitabu nambari 5 ukurasa ni wa 7, wa fi Zadi al-Ma'ad kitabu nambari 5 ukurasa 195, wa fi Majmu'i Fatawa Ibn Baz kitabu nambari 21 ukurasa ni 373, wa fi Fatawa Nuri ala Darbi kitabu nambari 10 ukurasa ni wa 361. Wa dhalika lilati, na mpaka talaka hiyo isipite ni kwa sababu hizi zinazofuata. Wale wametoa sababu zao na hawa kundi la pili wana sababu zao, tuwasikilize insha Allah. Awalan, sababu ya kwanza, qiyasan ala almukrahi, huyu mtu amekisiwa, amefananishwa, ni kama mfano wa mtu aliyelazimishwa kuitoa talaka. Mnanielewa Kiswahili hapo? Huyu ambaye akili yake ipo japokuwa amekasirika hasira kali sana, wakasema talaka yake haiwezi kupita, amefananishwa na mtu aliyelazimishwa kuitoa talaka. Si wajua wakati mwingine shekhe, wewe hutaki kumwacha mke wako, lakini mke wako akaamua kutengeneza mazingira ya wewe kulazimishwa umpe talaka. Anaweza kukodi vijana tu shekhe, huyu mwanamume mimi nimemwambia aniache, yeye anasema anajua kuoa, hajui kuacha. Sasa nataka nimfundishe maisha, nataka mumtengeneze kisawa sawa. Mwanamke yule anakodi vijana, anatoa nini? Anatoa pesa shekhe. Unagongewa mlango pale, ukisikia sauti ni ya nani? Ya mke wako. Ukifungua mlango, jamaa umepita na wewe shekhe. Unachezea kichapo sio cha kawaida, tunaita kichapo cha mbwa. Unakung'utwa kisawasawa, mke wangu nakupenda, usinifanyie hivi, mimi sikutaki, andika. Mwanamume chozi la mwagika, anafanya nini? Mimi fulani bin fulani namwacha mke. Sasa huyo amefananishwa na mtu ambaye aliyelazimishwa kufanya nini? Kumwacha mke wake. Anasema bali almukrahu ahsanu halan minhu, bali yule aliyelazimishwa yuko kwenye hali nzuri kabisa. Fa inna lahu qasdan wa iradatan haqiqiya, hakika yule aliyelazimishwa yupo katika mandhari ambayo ni nzuri ya kukusudia kutoa talaka, na vile vile katika kupatikana uhakika wa ile talaka kwenye kuitoa, kwa sababu mpaka ulazimishwe, mwisho unafanya maamuzi ya nini? Ya kutoa talaka. Basi mke wangu, hapa ilipofikia sasa utaniua, bora nkuache angalau ukaolewe na mimi nitapata mwingine inshallah atakayenipenda. Ukiangalia hapa huko kwenye mandhari nzuri kabisa ya kutoa maamuzi ya kuandika nini? Talaka moja kwa moja. Fa idha lam yaqa talaqul mukrah, ikiwa talaka ya mtu aliyelazimishwa kuitoa haipiti kisheria, fatalaku hadha aula biadami alwuqu'i, basi talaka ya mtu ambaye aliyekasirika hasira kali lakini bado akili yake ipo ni bora zaidi, haiwezi kupita hata ikitoka. Mmenielewa mpaka hapo ya jamaa? Naam. Nenda kwenye kitabu kinaitwa Ighathatul Lahfani fi Hukmi Talaqi al-Ghadban Libni al-Qayyim, ukurasa ni wa 47, utakwenda kuyapata maneno hayo. Thania, tukienda kwenye sababu ya pili mpaka talaka yake isipite, liadami alqasdi, kwa sababu wakati anaitoa ile talaka hakudhamiria, hakukusudia, zilikuwa ni nini? Zilikuwa ni hasira. Wa jariani lafdhi ala lisani min ghairi iradati limaana, na lile neno ambalo la kumtamkia kwamba nimekuacha mke wangu ambalo limepitia kwenye ulimi wake, haikuwa ni lengo lake na makusudio yake katika maana ya hilo. Ina maana hasira zake ndo zimempelekea akafanya nini? Akamwambia nimekuacha.
Lakini moja kwa moja ina maana haiwezi kupita ile talaka yake. Hili ni kundi la ngapi? La pili ya jamaa. Nenda kwenye kitabu Ighathatul Lahfan fi hukmi talaqi al-ghadban libni al-Qayyim, ukurasa ni wa 47. Hayo maneno insha Allahu taala utakwenda kuyapata. Ningependa tukomee hapa insha Allah. Kesho Mungu akituwezesha, akitupa uhai na nguvu, tutakuja kuangalia talaku sakarani, talaka ya mtu alielewa, talaka ya mtu aliyekunywa pombe insha Allah. Natoa nafasi insha Allah za watu watatu kuweza kuuliza maswali. Mzee wangu ameuliza swali la kwanza pale, mathalan kuna yule mtu ambaye ameitoa talaka yake hali ya kuwa ana hasira kali sana, lakini akili yake bado ipo. Tumeona kuna kauli ngapi hapa? Kauli mbili. Kauli ya kwanza wanasema ya kwamba talaka imefanya nini? Imepita, kwa sababu akili yake ilifanya nini? Ilikuwepo wakati huo, anaelewa kile anachokifanya. Na kauli ya pili wanasema ya kwamba talaka yake haiwezi kupita, wakamfananisha na mtu ambaye aliyelazimishwa kutoa talaka. Sasa swali linakuja hapa, mzee anauliza, tayari mtu ashaelewa na kujua ya kwamba ile talaka kulingana na kauli hizi mbili, achague moja anayoitaka, ima atalemea kwenye kauli ya kwamba talaka haijapita, tuelewana. Sasa anamtaka yule mke wake, itakuwaje? Hilo ndo swali lako mzee. Naam. Wajua pale mwanzo walikuwa hauelewi, lakini sasa hivi umepata ilmu juu ya hili jambo, na hawa maulamaa mpaka kusimama kwenye hiyo kauli, maana yake wametegemea mafundisho ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo baada ya kujua ya kwamba ile talaka haijapita kisheria, watakiwa urudi kwa mke wako ukae muyazungumze. Baada ya hapo umueleweshe na umfahamishe. La hakukuelewa, tafuta mashehe ili uende nao pale ya kwamba mke wangu kulitokea moja mbili tatu, kama unavyofahamu ya kwamba ikiwa vikombe kwenye kabati vinagongana vinavunjika, sembuse si wanadamu, lazima tupishane na tukosane. Sasa leo nimekuja kugundua ya kwamba talaka niloitoa haikuwa sahihi. Leo mi nataka mke wangu tuwe sawa, mimi na yeye tusuluhishwe, tupatanishwe. Basi maulama wale watawapatanisha na mtakuwa ni wanandoa, mnaendelea kama kawaida, na wala haihesabiki kama ni talaka ile, imekwenda na maji kama ilivyo. Mpaka hapo nimekujibu mzee. Na swali la pili ya kwamba kuna yule ambaye kazi yake yeye ni kulewa tu, anakunywa pombe yeye, yani 24/7 yani yeye ni mtu saa zote yuko keroro, tuelewana vizuri eh? Yuko geji, yani yuko hapa saa zote, yuko hapa amelewa tu. Sasa huyu mtu talaka yake anapoitoa ni vipi? Talaka tutakuja kuiona inshallah, kwa ufupi haipiti, lakini tutakuja kuona jawabu lake ni kesho. Talaku as-sakaran, talaka ya mtu ambaye aliyelewa, talaka yake kisheria haiwezi kupita. Lakini umezungumzia suala la kwamba mke wake anaswali mashaallah, lakini yeye ni mlevi. Mwanamke kama huyu kwa ufupi anatakiwa afate sheria inavyotaka kumnyoosha mume wake. Ikiwa mume wake yuko kwenye mazingira haya, basi anatakiwa amnaswihi, ampe mawaidha yule mume wake, na kama yeye hana uwezo wa kumpa mawaidha, akijaribu kumpa hata hadithi au aya kofi, tuelewana vizuri shehe, basi angalau atafute mashehe waje wamnaswihi yule bwana. Alo, tuelewana vizuri. Lakini akiona ya kwamba huyu kapewa nasaha, kapewa mawaidha, haeleweki, ajaribu pia kutafuta watu wenye hikima na busara kwa upande wa kwao na upande wa mume wake, waweze kukaa chini, angalau huyu mume aweze kupewa nasaha na mawaidha, akanywe katika lile jambo, na ili aachane na pombe, arudi katika ibada. Lakini ikiwa mathalan pia hii haikufanya kazi, mwanamke ana haki ya kuomba talaka, ya kusema mimi kuanzia sasa bwana mume wangu nahitaji tuachane, kwa sababu wewe sikuoni kama utakuwa na maisha mazuri baadaye, na wewe kama utakuwa baba mzuri wa watoto wangu na mume mzuri kwangu, wewe haufai, ni bora tuachane. Na akisimama imara akasema mimi najua kuoa sijui kuacha, Katafute mwingine akupe talaka. Nenda kwa kadhi. Ukienda kwa kadhi, ukienda kuiomba hii talaka, itaandikwa kwa niaba ya yule mume na itakuwa ni atalakul khulu'i, talaka ya kujivua kwa yule mwanamume. Shehe, moja kwa moja mchezo umekwisha bwana. Asiseme yeye anajua kuoa ajui kuacha. Yeye pia anajua kuachwa, ataachwa na sheria, sheria inambana. Tumeelewana vyema. Tukija katika suala la tatu, Sheikh wangu hapa ameuliza ya kwamba wakati mwingine watu wanakorofishana sana katika ndoa zao, na kweli kuna mtihani mkubwa sana. Haya majumba yameficha siri nyingi sana. Waweza kuwaona watu nje wameshikana mikono, watembea wakicheka, kumbe wakirudi ndani, shekhe, inakuwa ni mtihani. Yule anakaa kipembe chake, huyu anakaa kipembe chake, wala hawazungumzishani, kila mmoja amekasirika. Shekhe, tumeelewana? Sasa inafikia mahala watu hawaelewani, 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 mpaka mume ikafikia mahala asema, mimi nimekuacha wewe, si mke wangu, na lau nikikurudia wewe basi mimi ni sawasawa nimelala na mamangu mzazi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Moja kwa moja hiyo ni talaka kwanza imepita. Lakini pili, huyo mwanamke afahamu ya kwamba huyu sio mwanamume wa ndoto zake, kwa sababu hana uwezo wa kumfananisha yeye na mama yake nani mzazi. Ukiona mwanamume, ewe mwanamke, amekufananisha na mama yake mzazi, tambua tayari ashakuchoka. Maana yake anakuona we si lolote si chochote. Anapokuhitaji ni wakati ule shahawa zimembana sana, inakuwa hana jinsi, amekuweka wewe sehemu ya dharura. Akiwa na ile dharura ndo anakuja anamaliza matamanio yake, kisha kauli yake inasimama wapi? Pale pale, ya kwamba hana haja na wewe. Kwa hiyo kwa ufupi, talaka imepita, na huyu mwanamke huyu si mume wa kuishi naye, moja kwa moja ajitenge. Ndugu zangu katika imani, napenda kutoa wasia. Wasia wangu ambao napenda kuutoa, tuweni na subra sana tunapokuwa tumefikia hali ya hasira kali, kwa sababu wakati tunapokuwa tumekasirika tukashindwa kuwa na subra, tunaweza kufanya maamuzi magumu ambayo baadaye yatakuja kutufanya tujute katika maisha yetu na ndoa zetu. Kwa sababu leo imefikia mahala mtu amemwacha mke wake talaka ngapi? Tatu, kwa hasira za kijinga alizokuwa nazo. Sasa inamfikia mahala bado yule mwanamke anafanya nini, shekhe? Anampenda. Na akiangalia yule mwanamke, kwa sababu anampenda, anataka awe naye tena, anatengeneza mazingira ambayo sio mazuri. Mazingira gani? Ndiyo pale anamtafuta mwanamume ambaye kisheria tunamuita ataisul mustaar, beberu aliyekodishwa. Tukisema beberu, maana yake ni yule mbuzi wa kiume ambaye aliyekodishwa. Anakodishwa vipi huyu mwanamume? Anaambiwa na yule mume ambaye aliyemtaliki yule mke wake, ndugu yangu, si unamfahamu mke wangu fulana? Ndiyo, wallahi bado nampenda sana, namuhitaji kwenye maisha yangu, lakini nilimpa talaka tatu bwana. Sasa anatakiwa aolewe na mume mwingine, kisha aachike akae idda, mimi ndo nije nimuoe. Na kuomba ndugu yangu, nipo tayari kukupa fedha uende ukamuoe yule mwanamke, kisha baada ya wiki moja muache, au wiki mbili muache akae idda, alafu mimi nije nimuoe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi haya ni makosa kabisa. Hii tunaita zawaju tahlil, yani ni mtu kuoa kwa ajili ya kumhalalishia mtu fulani kiumbe fulani. Alo, tuelewana vizuri? Mtume anasema laana Allahu almuhallila walmuhallala lahu, Mwenyezi Mungu amemlaani nani? Mwanamume ambaye atakuwa tayari achukue jukumu la kumhalalishia mwanamume mwenzake mke wake, na amelaaniwa pia yule mwanamume mwenye kuhalalishiwa mke wake. Na laana maana yake ni nini? Mtu yule ukhrija an rahmatillah, ametolewa kwenye huruma ya nani? Allah jalla fi ula. Kwa hiyo wakati ule ikiwa tumekasirika, tunatakiwa tujishushe, tutafute mbinu ya kushusha zile hasira. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia ikiwa umekasirika, ukiona hasira hazishuki, basi kaa chini kama umesimama. Ikiwa umesimama unaona hasira bado zipo, moyo wako bado unapata dhiki na tabu, lala chini, yani jaribu kulala ili angalau uweze kuzipoza zile hasira. Tumeelewana? Ukiona ya kwamba bado hasira zipo, basi unaambiwa uende ukatawadhe.
Nenda ukachukue udhu wako, tawadha, swali rakaa zako mbili. Wallahi nina imani ukifuata hayo mambo matatu, hasira yako itafanya nini? Itaweza kushuka. Na haya mambo yamefanywa na watu waliokuwa wema. Tumefahamiana ya jamaa? Na ndio maana kuna maana kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja yule sahaba akamwambia, ausini ya Rasulallah, nipe wasia ewe Mtume wa Allah. Mtume alimwambia nini? La taghdab, usikasirike. Yule bwana amekuja anamwambia Mtume, nipe wasia. Aliona atapewa karatasi ndefu ya wasia. Mtume akampa hilo neno dogo tu, akamwambia la taghdab, usikasirike. Yule bwana akaona hapana, ausini ya Rasulallah, niusie bwana Mtume wa Allah. Mtume anamwambia la taghdab, usikasirike. Yule bwana faradda mirara, ikawa ana kariri lile jambo, ausini ya Rasulallah, na Mtume na yeye pia anakariri la taghdab, la taghdab, la taghdab, usikasirike. Kwa sababu gani? Matatizo mengi yanatokea, matokeo yake ni kwa sababu ya kupitia hasira. Leo mtu akimchoma mtu kisu, kilichompelekea mpaka kumdunga kisu nini? Si ni hasira? Leo ikifikia mahala mtu kamfumania mke wake, ameamua kumuua na yeye mwenyewe kujitoa uhai, ni kitu gani kilichompelekea? Si ni hasira? Kwa hiyo lazima tujaribu kudhibiti hasira zetu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.